Kuna mambo nataka kuyafanya nyumbani, kwa hiyo ungetamani ile milioni 100 uipate yote kwa pamoja. Anasema nao wakafanya huruma kwa kiasi kikubwa sana, wakafanya wema wa kiasi kikubwa sana, wakakupa milioni 100 kwa pamoja.
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli. Mimi nafunga mkataba na Yanga. Nilikuwa sina msimamizi kwanza. Mkataba huu mpya. Sina msimamizi.
Aha.
Engineer Hersi anampigia simu bi mkubwa. Huyo huyo ambaye anatumia watu mtukane. Anampigia simu, anamwambia bwana, sisi Fei tunataka tufunge naye mkataba. Mama akamwambia Engineer Hersi, nakuomba Fei mpe mikataba miaka hii
Miwili.
miwili.
Mhm.
Si umenifahamu?
Mm.
Mpe mikataba miaka hii miwili. Engineer Hersi, kwa sababu mimi mambo ya mikataba sijui, abi mkubwa kishanipigia simu akaniambia nenda Salamanda kasaini. Akanipigia simu mama, nikaenda kule. Nimewekwa pale kuanzia mchana sijui mpaka usiku, nakuja kusaini mkataba usiku saa 2.
Mm.
Ni mchezaji pia. Saa ngapi?
Mm.
Kuanzia saa mchana mpaka saa 2. Na saini mkataba mimi. Engineer Hersi anakuja kuniongezea mmoja, mimi sijui.
Mwaka.
Mwaka anaongeza tena mwingine mmoja. Yaani mimi nimezani miwili.
Kwa hiyo
Mm.
Kumbe kuna mwingine
Sasa Fei, wewe yani mkataba ule
mimi sijui, mimi mambo ya mikataba sijui.
Kwanza mkataba wako upo kwenye lugha gani?
Kiingereza.
Ni Kiingereza. Wewe unaweza kusoma Kiingereza vizuri?
Mimi sasa hivi nimepata wanasheria wameniambia mkataba ili ni saini.
Mm.
Kwanza niwe na uelewa mwenyewe. Nchi yangu ya Kitanzania naongea Kiswahili. Lazima unisainishe mkataba ambao mimi nauelewa na maandishi yake naelewa mle ndani ya Kiswahili.
Mm. Kwa siku hiyo Fei, ulipokwenda kusaini mkataba ulikuwa peke yako?
Peke yangu.
Huna mtu.
Sina mtu. Alikuwa Engineer Hersi, alikuwa Simon, alikuwa Arafati, alikuwa na mdhamini
Mm.
Mm.
timu.
Mkataba uko kwa lugha ya Kiingereza.
Kiingereza.
Wewe hujui Kiingereza.
Sijui Kiingereza.
Lakini umeshaichezea timu,
Lakini nimeshaichezea timu.
Mm.
umeshatoka nayo huko ulikotoka,
Mm.
Ndio.
unakuwa unapokuja kwenye huu mkataba wa pili, wewe sio mgeni na Yanga na wale si watu wabaya, si ndio?
Ndio. Ndio, nikaona hawezi kufanya kitu kingine chochote kibaya.
Mm.
Nisaini mkataba
Ukawa naamini kwamba hii kitu itakuwa iko sawa.
itakuwa iko sawa.
Kwa hiyo kosa ambalo leo unaliona ni kwamba wewe wakati una sign ulikuwa unajua una sign mkataba wa miaka 2,
Miwili.
Mm.
kumbe katika ule mkataba umewekwa miaka 3.
Mitatu.
Mm. Umeona tunakuja hapo sasa.
Tukirudi kwenye swali ambayo tumemuuliza, amesema sio kweli kwamba ile signing fee alipewa zote ya miaka 4, kwamba milioni 100.
Mm.
It's not true. Ulipewa.